Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ayyuha an-nas, fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wapendwa, maudhui tutakayo kuyazungumzia katika juma letu la leo na majuma ya kuendelea insha Allah kwa kadri ya Mwenyezi Mungu atakapotupa taufiki na kuweza kuyafafanua maudhui kama haya, nayo ni maudhui ya liqa'u Allah fil mandhuri al-Qur'an. Ni maudhui yamekaririka sana katika Qur'an, na baada ya kukaririka yamefungamana na mambo mingi yanayomhusu Muislamu na pia matokeo yake katika maisha ya mwanadamu ya kibinafsi na ya kijumla. Na kwa maana fupi, kabla ya kuingia kwenye tafasili za maudhui, liqa'u Allah inamaanisha arrujuu ila Allah, ile tunayoisoma mara nyingi katika msiba, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ama katika aya nyingi zimekariri wa ilayhi turja'un au ila rabbi ila ilayhi marji'ukum, ni kurudi kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa minajili ya hisabu na kila mtu kupokea anachostahiki kukipokea katika malipo, ikiwa ni mema, man amila salihan falinafsi, ikiwa ni maovu, wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Umuhimu wa maudhui haya na sababu za kuyatakua katika mfululizo utakaokuendelea wa hutuba za juma, maudhui ya liqa'ullah, kukutana na Mwenyezi Mungu, umuhimu wake kwa ufupi tunaweza kuueleza katika pembe tatu. Upande wa kwanza ni maudhui yanayohusu msingi muhimu wa dini na nguzo za imani ya Muislamu, ikiwa ni nguzo ya kuamini siku ya Kiyama. Sababu tunapozungumza liqa'ullah, sehemu kubwa, si yote, sehemu kubwa ya maudhui haya yafungamana na yaumul qiyama au yakuwe yaumul ma'ad ama yaumul rujui ila Allah, siku ya Kiyama, siku ya kufufuliwa, alba'th wan nushur, na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na imani ya siku ya Kiyama ina athari kubwa katika maisha ya mwanadamu. Hata ukiisoma Qur'ani kwa makini utapata mitume walikuwa na mapambano mengi na wapinzani wao. Moja ni kukanusha Mungu. Walipokuwa wapinzani wakimkanusha Mwenyezi Mungu.
au wakikataa itikadi ya kuamini Mungu, na mitume wakichukua dauri katika kuthibitisha itikadi hii. Vile vile walikuwa na mapambano ya kuthibitisha wao ni mitume. Utakuta katika baadhi ya mijadala ya Qur'ani ilikuwa ni kutilia shaka kwamba mwanadamu aweza kuwa mtumi ama mtu huyu ni mtumi, na utawapata mitumi wakisimama kuyajibu maswali yale na kujaribu kuwakinaisha wale wanaokanusha au wenye shaka. Haya pia ni aina ya mapambano. Vile vile ukisoma Qur'ani utapata mapambano ya aina ya tatu baina ya mitumi na wapinzani wao, ni mapambano ya siku ya akhira. Na maulamai wamezodadisi katika Qur'ani wasema kwamba mapambano mingi zaidi na mijadala mingi zaidi iliyokuwa baina ya mitumi na wapinzani wao yalikuwa ni siku ya Kiyama. Kwa nini? Na napenda nifahamike hapa, imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu upo ni imani muhimu, lakini ikitofuatiwa na imani ya siku ya Kiyama haina athari kwenye maisha yetu, haina athari. Kwa nini haina athari? Kwa sababu mwanadamu kitabia, kimaumbile, apenda msukumo mkubwa unaomsukuma kufanya anayoyafanya ama kuepuka anayoepuka ni hofu na tamaa, au kwa lugha nyingine ni maslaha. Na hichi si kitu kibaya, kila mtu asukumwa na maslaha, isipokuwa tu ni maslaha aina gani anayokusukuma. Ni maslaha ya kibinafsi, ni maslaha ya jamii. Lakini mtu yoyote, wewe muulize mtu yoyote sasa hivi, kwa nini wafanya kazi? Nini kinachokusukuma wewe ukaamka alfajiri mapema ukawata usingizi wako tamu na baridi pengine ama jua kali? Ni nini? Kuna msukumo wa kitu akitaka cha kuvuta, tamaa, maslaha, wataka riziki utie kwenye tumbo lako, ni kitu cha halali kutafuta riziki. Hata yule mfano leo anaokwenda kusoma, amesafiri, amekuwa kwenye kituo hapo, ukimuuliza ni nini, ana kiu, ana kitu akitaka, ana ilmu. Hakuja tu kwamba ni tourist hapo tembea, ana kitu kimemsukuma. Ama mtu anapoepuka kitu, unapomwambia mtu mathalan, mbona huli ndimu ama mbona hutaki kula pilipili, atakwambia mimi nina alsa mathalan, na ni kila kitu hiki kitanidhuru. Kwa hivyo hofu ya kudhurika imempa yeye msukumo wa kuepuka kufanya jambo, na ndio utaona watu wengi ikifika kuamini kuzungumza mauti, na mauti ndio mlango wa siku ya Kiyama, si mauti peke yake. Kwa ila lau mtu ajua anapokwenda hakuna mtu angekucha kufa. Yaani ukiuliza sababu ya limadha nakhafu min almaut, utapata sababu za kimsingi ni kwamba hatujajiandaa sawa sawa, hatuna hakika ya kule twendao. Kwa hivyo hatuna ujasiri wa kufungua mlango kuingia mahali ambapo hatupajui tunapoingia ni wapi. Wabal insanu ala nafsihi basira, twajijua zile taksiri zetu, upungufu wetu. Sasa tuogopa mauti kwa sababu kule tunapokwenda kuna hisabu. Hisabu ndo inautengeneza maisha ya wanadamu, na ndio utamkuta mtu akitaka kukimbia majukumu, kitu cha kwanza akanusha siku ya Kiyama. Na ndio utapata wanaomkanusha Mungu na wanaomkubali Mungu lakini wakanusha kiyama, au upande wa pili ni wengi zaidi. Ndio utaona utaona kuna wengi walikuwa wakiamini Mwenyezi Mungu, lakini ikiajia masala ya siku ya Kiyama walikuwa wakikataa. Ndio Mwenyezi Mungu akanena, bal yuridul insanu liyafjura amama. Aya nyuma zasema akanusha kufufuliwa. Mwenyezi Mungu akasema bala qadirina ala an nusawiya banana.
Licha kumfufua yeye, hata kumrudisha zile fingerprints zaidi zile zile alizokuwa nazo duniani tutamrudisha nazo. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu atoa ta'lil, lamu ta'lili hiyo? Kwa nini mwanadamu ang'ang'ana kukataa siku ya Kiyama? Bali yuridu al-insanu liyafjura amama, ataka kuwa tarebu kwa lugha za kikwetu, kwa tarebe, yani hana masulia, afanye atakacho. Ukimsimamishia kwamba kuna hisabu kesho, ushamtia dhiki katika raha zake za dunia. Sasa turudi kwenye mada, tunapozungumza maudhui ya liqa'ullahi fil mandhuri alqur'ani, kukutana na Mwenyezi Mungu ni maudhui ambayo sehemu yake kubwa yatuwasilisha na siku ya Kiyama, na siku ya Kiyama ina mchango mkubwa katika maisha yetu, licha kuwa ni itikadi twaamini, la ni msukumo wa tunayoyafanya ama tunayoyaepuka. Na hapa ndipo kunapokuja umuhimu wa Waislamu mara nyingi kukumbuka siku kama hizi. Na ndio Bwana Mtume akatwambia, udhkuru hadhima ladhat, kithirishani kukumbuka kinachoharibu raha. Maanake mtu aweza kukezia kuteka furaha, ukimtajia mauti raha zote ufanye nini? Potea. Hii ndio maana hadmu, huvunda kila ladha. Udhkuru hadima ladhat, kithirishani kukumbuka kile kinachovunda ladha za nafsi na hawa. Ni nini? Almaut. Pili, katika umuhimu wa maudhui ya liqa'illah, ni maudhui ambayo yana maratib katika wale wanaopenda katika kuingia katika ilmu za akhlaq na ilmu za tarbiyatu nafs, katika kujilelea nafsi, waweza kujilelea liqa'ullah ikakupata duniani kabla hujafika akhira, kama tunavyotaka kuionyesha katika aya za Qur'ani zinazozungumza na baadhi ya riwayat kwamba watu wamefika katika daraja hawangojei siku ya Kiyama wahakikishe yale yanayozungumzwa, bali hapa duniani wamefika kwenye ile inayoitwa ilmu yaqin. Katika zile stage za yaqin kuna ilmu, kisha la ta'lamuna ilmal yaqin, kisha la tarawunaha aina al-yaqin. Kuna ilmu al-yaqin, kuna na ainul yaqin. Haya tutakayozungumza. Kwa hivyo ni masala kwa talibul ilm hususan ambaye ataka kujilelea nafsi yake katika safari ya kukuza hali yake ya kiimani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni masala muhimu ayaelewe. Tatu, na ndio la mwisho ambao katika metagua umuhimu, ni takwiyatul alaqa ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuboresha mahusiano ya Muislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa pia katika masala ya kuboresha mahusiano nitakuja kueleza kwa urefu vipi wakati Muislamu anapoboresha mahusiano yake na Mwenyezi Mungu yanavyoathiri pale kwa pale mahusiano yake na binadamu na katika maisha yake na watu wengine. Kwa kadri yanavyoharibika mahusiano ya mwanadamu na Mola wake, ndivyo kwa kadri anavyokuwa mwovu katika mahusiano yake na wanadamu wendani wake. Na hiki ni kipimo muhimu sana, kipimo muhimu sana, na Qur'ani imekitilia mkazo. Na ndio utakuta al-Imam Sadiq alayhi salam alipokuwa akiwaambia wanafunzi wake, la taghtarru bi salatihim wa siyamihim, msidanganywe kwa swala zao na saumu zao. Yani isitosheke kumwona mtu husali sana ikawa ndio kipimo chako cha kusema huyu mahusiano yake na Mungu yako sawa. Usitosheke kumwona mtu hufunga sana, hakuna sunna humpita. Lakini mwangalieni pia sala ile anayoiswali sana, saumu ile anayoifunga sana, ina reflect vipi katika maisha yake na watu. Ndio ile akanena wajaribuni. Na moja katika sifa muhimu za mahusiano na watu ni asidqu wal amana. Akazitaja sifa mbili kama mifano. Angalieni ukweli wao wakati wakiingia kwenye muamala na watu, ni wa kweli kiasi gani.
Angalieni uaminifu wao wakati wakiingia kwenye muamala na watu, ni waaminifu kiasi gani. Ikiwa zipimo hizi hakuna, zile swala zina mushkil kule. Na ndio ule alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsifu mwanamke, wakaketiziwe jamaa kumzungumza jari, sijui ana kadhaa, sijui hutoa sadaka, sijui hufanya kadhaa, akatajiwa listi ya mazuri yake na kila kheri lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza akauliza suala, watu wote walistaajabu. Aliuliza, vipi mahusiano yake na jirani zake? Interview muhimu. Wale wametaja swala, wametaja saumu, sijui wametaja nini. Yeye akaja akasema, vipi mahusiano yake na jirani zake? Wakamwambia mabaya. Akamwambia basi haina maana swala yake wala saumu zake wala nini, haina maana, kwa sababu haileti athari. Ibada zimeletwa kutulelea ili ziturakibishe maisha yetu katika kutangamana na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maudhui ya liqa'ullah yataangazia pia katika athari zake, vipi tutaboresha mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu kwa kadri ambapo mahusiano yale yataathiri katika mahusiano yetu na wanadamu wenzetu. Kwa misingi hii nitapenda kuingia katika mada, katika nukta zifuatazo. Kwanza ni kupitia katika Qur'ani mbio mbio aya zilizotumika katika neno la liqa au neno la liqa lilivyotumika katika aya za Qur'an. Kisha tujaribu kuangazia maana yake ya kilugha na kiistilah, na baadaye tuendelee katika baadhi ya nukta tutakazozizungumza. Ukilitukua neno liqa ambalo limetokamana na neno laqiya kwa ishtiqaqa zake, miundo tofauti: yulqi, alqa, alqi, talaqa, yulquna, tulquna, liqa, mulaqat, mulaqi. Nafikiri utapata aya aktharu min 60, zaidi ya 60. Na nafikiri tu nilipoanza kutamka haya maneno, baadhi yenu imehudhuria baadhi ya aya. Ya ayuha linsanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, imetokana na liqa. Nabii Allah Musa yeye na wale waganga, alqiha, utatupa wewe ama tutupe sisi? Ukija katika aya nyingine za Qur'ani, wa idha laqukum qalu amanna, kuhusu wanafiki wakikutana na nyinyi huambia tumeamini. Ukija katika aya za Qur'ani, kul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, yatawakuta na kadha wa kadha. Nikitaka kuzisoma aya ni nyingi sana, waweza kumaliza khutba mzima tukausoma hizi aya, lakini waweza kwenda kuzirudia katika Qur'an. Kwa hivyo ni neno limetumika mara nyingi, lakini katika mara zote hizo zaidi ya 60 au 50, sehemu tunayoitaka sisi sio yote. Si kila mahala lilipotumika neno laqiya au yulqi au talaqa. Twataka peke yake wakati neno hili lilipotumika likategemezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani likafanywa idhafa, kama kwenye Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu anatuambia ile aya iliyoanza nayo khutba, faman kana yarju liqaa Allah. Ima ile kutegemezwa kule ni kwa lafdhun sarih, yani lafdhul jalala kama hiyo liqaa Allah, au kwa dhamiri ambayo yamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa kwa dhamiri ya ghaib au sampuli nyingine, kama pale tunasema ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi. Haikunenwa famulaqillah, imetiwa dhamir, lakini dhamiri inarudi kwa nani? Rabbikum. Hapa ndipo tunapopataka sisi. Mmoja katika wataalamu wa kufuatilia masala ya Qur'ani ambaye Ana maneno napenda kumnukuu kuhusu masala ya liqa. Asema tukiliangalia neno liqaullah limetumika kwa maana nyingi katika Qur'an. Moja, limetumika kwa maana ya kufufuliwa, yani siku ya kufufuliwa. Akatoa mfano, faman kana yarju liqaa rabbi, aya akaweka tafsiri alba'thu ba'da al-mauti wal-hisab, kufufuliwa baada ya kufa na kuhesabiwa. Mara nyingine akasema kwamba limetumika kwa maana ya kukutana na Mwenyezi Mungu, ametumia neno muayana, muayana, kisha akaongeza na neno arruya, na kumuona, ambapo kidogo hapa tunaweza kukubaliana na yeye katika neno la kwanza la muayana, lakini masala ya ruya hatukubaliani nayo, tutakuja kuyazungumza kwamba tunapokwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kidogo tusahihishe fikra zetu. Unapotoka nyumbani tukakuuliza wendao wapi, ukanena nendao kukutana na fulani, mtu au kitu, nendao kukutana na fulani. Bila shaka kitu cha kwanza kuna upande unaokusudia, wanaitajiha. Kama umetoka Mkomani, yule ambao waenda kukutana naye uko upande wa langoni, kwa hivyo mwelekeo wako wa haraka na kwenda utakwenda upande gani? Upande ule aliyoko yeye kwenye nyumba yake. Utakusudia jiha, upande maalum wa kufuata, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana jiha, isipokuwa kwa baadhi ya maulama wa Kiislamu au baadhi ya madhhabi yalodai kwamba Mwenyezi Mungu uko mbinguni. Na haya ni masala ya kiitikadi marefu, sitaki kuingia hapa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana jiha muayyan. Kwa hivyo tunaposema sisi twendao kukutana na Mwenyezi Mungu, hatwendi upande maalumu, si kwenda hii ya kimwili kwamba twatoka sehemu ya kulia twenda kushoto, ama twatoka kushoto twenda kulia, ama twatoka chini kwenda juu, ama twatoka juu kushuka chini. La, liqaullah ni pale amali zako zinapowekwa mbele yako, au kwa lugha sahihi ni pale uwezo wa Mwenyezi Mungu, ilmu ya Mwenyezi Mungu, utendakazi wa Mwenyezi Mungu, uadilifu wa Mwenyezi Mungu, hikma ya Mwenyezi Mungu zinapotashakali mbele yako, ukaona leo nimeuona uadilifu wa Mwenyezi Mungu kihakika, nilikuwa nikiuamini. Lakini katika lugha hutumika mtu anapokwenda kwa kadhi ama kwa jaji fulani, kila siku watu humsifu, kadhi huyu ni mwadilifu au jaji huyu ni mkweli katika kuhukumu kwake. Siku ya mkumbapo yeye sasa matatizo, na akenda pale hana ndia ya kumuokoa isipokuwa ni ule uadilifu wa ule kadhi. Ule kadhi akatoa hukumu siku ile, akampa haki yake, akatoka akanena, leo nimeuona uadilifu wake. Na kuuona huo sikuuona kwa macho, yani leo nimehakikisha katika nafsi yangu kwamba uadilifu unaozungumzwa watu wanavyoamini muini ni kweli kitu kama hiki. Na sisi siku ya Kiyama kuna mambo yatadhihiri kihakika mbele yetu, twayaamini sasa hivi kwa percentage. Na ukiangalia aya imekuwa dakika sana katika kutumia matamko. Aya haikunena faman kana yu'minu, aya haikunena faman kana yatayaqanu, aya haikunena faman kana ya'lamu, aya imenena ye yarju. Na rajaa ni kitu unachokuwa na matarajio nayo, lakini hakina uhakika wa hali ya juu kiasi hiko. Imani ile ambayo sasa ya wewe waiamini, mathala sisi tuamini kuna sirati, ikoje masala mbali?
Lakini asli ya siku ya Kiyama kuna sirati, tuamini. Sisi tuamini kuna pepo, kuna moto, kuna hurul aini, sijui kuna mito. Ikoje pepo ile kihakika, muundo wake, matunda yake yakoje? Si muhimu. Kwa nini tuamini? Lau utaulizwa swala hili, kwa nini waamini kuna sirati? Haya si masala ya akili. Kuna sehemu fulani ya kiitikadi ni masala ya kiakili. Akili yaweza kukuthibitishia siku ya Kiyama iko, lakini akili haiwezi kukuthibitishia details, tafasil za mambo yatakayokuwepo siku ya Kiyama. Lao Mwenyezi Mungu hakuja kutuambia kuna hurul ain, akili haingefika hapo. Lao Mwenyezi Mungu hakutuambia mathalan kuna anhara na matunda na urban atraba na kasan dihaqa na la yasmauna fiha lagwan wala kidhaba, akili haingefika hapo. Kwa nini ilifika hapo? Kwa sababu tumekuja kuambiwa na tunayemwamini. Kwa hivyo ni habari kiasi fulani, hata kwenye ilmu la aqaidi zamani walikuwa wakiziita sam'iyat. Kuna aqliyat katika aqaid, kuna na nini sam'iyat. Nini maana sam'iyat? Yani ni mambo tunayoyaamini kwa kusikia. Lakini kumsikia nani? Kumsikia anayeaminika kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa imani zile za kusikia, siku iyapo siku ya Kiyama ukaona hii ndiyo ile pepo ya pepo ulikuwa ukipewa habari iko mbele ya macho yako. Hii ndiyo ile mito ulikuwa ukipewa habari iko mbele ya macho yako. Hii ndiyo ile sirati ulikuwa ukipewa habari hii mbele ya macho yako. Hii ndiyo ile mizani ulikuwa ukipewa habari. Tunaamini kuna mizani, lakini mizani ile ya kupimia mtee, ama ni mizani hizi za kupimia samaki sokoni, ama ni mizani gani, ama ni mizani ile ya kupanda wewe juu ikakwambia ni kilo ngapi? Allahu yaalam mizani ikoje, lakini tuamini siku ile ukaja ukaiona hii ndiyo mizani. Pale ndipo siku utasema leo nimekutana na Mwenyezi Mungu, kwa maana nimekutana na utendakazi wake na hikma yake na habari zake zote alizokuja kutuambia, zikakuingia katika moyo na ukazikubali habari kama zile. Hii maana hii ndio imetumika katika maana 22 ya Qur'an kama maudhui yetu. Aya 22 zimekuja kuzungumzia masala ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika wakati mfupi niwasomee baadhi ya aya, ima za wazungumzia wanaoamini ama wasioamini. Moja iko katika Suratul An'am, Mwenyezi Mungu awazungumzia wale wasioamini liqaullah, anena qad khasira alladhina kadhabu biliqa'illah, wamehasirika nani? Wale ambao kwamba walikanusha kukutana na Mwenyezi Mungu. Na kukanusha kuna aina mbili, kuna kukanusha kwa imani, kuna na kukanusha kwa vitendo. Sisi mara nyingi twawaangalia makafiri. Unapotarajia kitu chaja kwa asilimia kubwa sana kiuhakika, mathalan, kila mtu ajua katika mwaka kuna msimu wa mvua, utachelewa wiki, utachelewa wiki mbili, utachelewa mwezi, lakini hautopita mwaka bila kunyesha mvua. Itanyesha kwa kipimo kinachotakikana, kwa kipimo kisichotakikana, itanyesha. Na ni sunna ya Mwenyezi Mungu. Haya ni matarajio, kila mtu ako nayo. Kuna watu wasema hakuna mvua, hao ndio wale tunanao maladhina kafaru. Kuna watu wakubali mvua ipo, lakini mpaka mvua hushuka yeye ndio kuzengia pavu yako. Sisi tumeelewana vizuri sana. Mpaka mvua imeanza kunyesha ndio hungizie mwini henda mbio kuzengia makuti, kuzengea pakuziba, kuzengea simiti, kuzengea toka. Hawa pia ni katika watakao kuhasirika.
Ndio wale watanena hata idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Angaliani, zifungamanishe aya vizuri sana ndugu zangu, ni maudhui ya kielimu, lakini angalia, faman kana yarju liqa'a rabbih, imesemaje aya? Falyamal amalan salihan, afanye matendo mema kuitayarisha na siku hiyo. Na huku amwambie Mwenyezimngu, hatta idha jaa ahadahu almaut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla, Mwenyezi Mungu ataambia too late, kumwambia watu wa sasa hakuna fursa thania katika zipimo za akhira. Nafasi ya pili hakuna, fursa ya pili hakuna, fursa ni moja. Wakati nataka kukadiria Mwenyezimngu miaka 40, miaka 50, miaka 60, miaka 70, lakini fursa ni hiyo hiyo moja. Sasa Mwenyezimngu atuambia kad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah hatta idha ja'atuhum as-sa'atu baghtatan qalu ya hasratana ala ma farratna fiha, mpaka kiyama kitakapokusimama ghafla, wataanza kuvuta mayuto kwa yale walioyapoteza. Katika aya nyingine Mwenyezimngu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha, wale ambao kwamba hawatarajii makutano yetu, kwamba tutakuja kukutana, yani siku ya Kiyama. Kwa nini wasitarajie? Kwa sababu wametosheka na kichache cha leo. Kaida muhimu sana. Sababu ya kutotarajia ya kingi cha kesho ni kwa sababu wametosheka na kichache cha leo. Na hili ni kipimo muhimu katika maisha yetu. Maisha yetu mahala pingi tunapofeli katika kutunga masalih. Nimewaambia sote tunatafuta maslaha, lakini kuna maslaha machache ya leo, kuna maslaha makubwa ya kesho. Ili upate yale makubwa ya kesho, lazima utoe kafara haya machache ya leo. Hapa ndipo mahala muhimu, na ndio utakuja kuwa pia katika maisha yetu. Nakwambia mimi, tukiisoma siku ya Kiyama, kiyama kisibaki ni itikadi ya kungoja kesho, ni lazima ni itikadi inayotuonesha leo tunavyoishi. Uchaguzi ni sura ndogo ya watu wanavyojitayarisha na kiyama. Uchaguzi tunaofanya sisi mfano katika siasa ni sura ndogo ya matayarisho ya watu na siku ya nini? Ya kiyama. Baina ya kutanguliza maslaha machache ya leo na kutoa kafara maslaha makubwa yatakayokuwa kwa muda mrefu, au baina ya kutanguliza maslaha makubwa ya muda mrefu lakini ukatoa kafara maslaha machache ya nini? Ya leo. Mwanadamu lakini ni tabia yake. Mwenyezimngu ametuambia innal insana khuliqa halua. Mwanadamu alivyo, mwanadamu apenda haraka, apenda ya yeo yeo kwa sababu ya hawa. Hawa haitaki. Wewe angalia mtu una ndaa sawa sawa, pengine amepitiwa na masaa 24 30 hayala na atoka yuani ndaa imshishie, ukamwambia pale yula meza ama kwenye jambi kuna kisahani cha sima na mtuzi wa ukwaju, kuna na biriani upikwa, lakini itakuwa tayari baada ya masaa mawili. Sijui tunaelewana? Ama kuna pilau mpikwa, pilau nzuri ya kuku na kila kitu, yani pilau ilo timu, si zile pilau za hayalla ha? Lakini itakuwa tayari baada ya masaa mawili. Halaiangalie subra yako wakati huo, baina ya kile kisahani kitoto pengine, lakini ndaa sasa pale vipi utaidhibiti? Na hapa katika masala ya kiyama ni hivyo, lakini hapa si ndaa, hapa ni joto la hawa nafsi. Amwambie mtu baina ya mwanamke mmoja Mzuri kwa zipimo za kidunia, uzini naye ufanye utakao, lakini uko mbele yako na una ndaa ya mwaka ama ya nyaka, sio? Lakini ukaweza kuvumilia, baada ya miezi 6 tutakuletea wanawake 100 wote mpaka, sivyo tunavyoambiwa kwenye Hurul Ain. Natoa mifano jamaa, msichukue makosa. Katika Hurul Ain tuwaambia msimande ule shekhe mmoja mwenye kunena mwenye wachache atakuwa na 70. Wewe ni katika wale wachache wanapotuambia katika hadithi ya. Lakini ala kuli hal mimi nataka mfano. Haya, subiri miezi 6 tutakupa 70. Ama tukua humua sisi yao. Nafsi ina taabu katika masala. Ndio haya Mwenyezi Mungu anatuambia innal ladhina la yarjuna liqa'ana, wale ambao hawatarajii matarajio ya mustakbal, ya future, hawawezi kutarajia makutano yetu. Waradhu bil hayati dunia, wakaridhika na haya machache katika kipimo cha akhira, ukilinganisha na huku hayo utayaona ni machache sana, shida huyaoni. Hapa ndipo pale nilipoparudia mambo. Shida ilmu yaqini ni siku ile tutakapokufika. Waradhu bil hayati dunia, sitoshe. Wengine hawaridhiki tu, kuna wengine hungia kisha ipi la tanabuhi likawapiga wakarudi wakatubia. Kuna wengine hujenga na zioski kule ndani. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia watma'annu ilaiha, na wakatulia hapo, yani wakajenga kwamba maisha yao ni hapa duniani. Hawa watapata tabu. Tatosheka na hizi aya mbili kwa leo. Sitaki kuendelea zaidi ya hapa, isipokuwa tu nataka kuhatimisha khutba. Inshallah juma nitakalokuja tutakuwa tukiendelea na hii mada na nitaendelea kuzipita hizi aya huku tukipata masomo na tukiweza kutoa zile faida ambazo zinazopatikana. Tukirudi katika masala ya kwetu, kuna mambo mawili matatu hayafai kuwapa yapite. Kuna kitu niliwahi kukizungumza nyuma katika masala ya security. Nilizungumza masala ya uharibifu wa security katika maeneo yetu unavyoathiri watu wa asili kiuchumi, mbali masala ya kizitisho na nini. Suala la pili ni masala ya utalii. Na siko hapo kwenye kuzungumza msimamo ya Kiislamu kuhusu watalii waje vipi, sitaki kwenye mabano. Lakini kila mtu ajua maeneo haya ni katika maeneo ambayo asilimia kubwa ya gurudumu la uchumi wake yategemea nini? Utalii. Na kuna season za kitalii. Na matukio ya ukosefu wa amani, mbali ya ajenda zinazotumika ndani yake kutaka kupimiwa watu ardhi, kuna na ajenda nyingine yataka iangaliwe vizuri sana na yataka isomwe. Sitaki kuitoa kama msimamo tayari, lakini watu watakawaitafiti. Ni wakati nyakati za utalii, nyakati za utalii. Kwa nini mambo haya yazidi? Na media utakuta kama siku ile niliwaambia, gazeti kurasa 2, ugaidi umerudi Lamu. Sasa ukitoka ukisafiri ukaenda huku nje, huko juu kwenye hii nchi, uje uangalie watalii wanavyomiminika na wanavyowekezwa katika maeneo mengine ya juu. Minal asaf, sisi ni watu mara nyingi huwa twaenda research zetu kidogo, data tulizonazo huwa ni kidogo, lakini mathalan sasa hivi kama kuna vijana wako katika kwenye wizara za kiutalii ama hizo mashirika ya kitalii, wajaribu kutafuta data baada ya kumalizika hii August na September inayoitwa season kubwa, watafute data kumeingia watalii wangapi Kenya, na zipo zaweza kupatikana. Kisha na athari ya utalii ule Lamu ikoje na kwengine ikoje.
Kwa sababu mimi binafsi, mbali kwa nimeyazungumza haya juzi juzi katika safari zangu niko Nairobi, nimeona hali ya juu sana ya watu wanapoingia. Ukiwa katika airport na nini, unakutana nao na wanaposafiri wenda wapi. Sikia zile ndege zinapoitishwa kwamba sasa sijui enda wapi, zenda wapi, utayaona yale magrupu yanapokwenda kule. Sasa haya ni masala ambayo yataka yaangaliwe sana, na haya yanayoendelea kimsingi, plus yale mengine tunaoyazungumza kila mara. Ni nini kinachofanya sisi mpaka sasa? Na sitaki kuzungumza mrengo wowote wa kisiasa, lakini sisi mpaka sasa, au mimi binafsi, bila kutanganya watu, kila mtu na maoni yake, naona serikali yajaribu kutotukuliwa katika mawimbi yote yaliyotukuliwa serikali zilizopita mpaka sasa. Pressure ni nyingi kutaka kuturudisha kwenye same situation na nini, mambo yale yale, lakini kuna kiungo cha tatu kimeingia. Wajua, problem ilikuwa ni baina ya watu aina mbili, sitaki kutaja majina, na security iko kwenye watu aina moja. Kuna element ya tatu imeingia, na hii element ya tatu imeweza kiasi fulani kuwa neutral, kuangalia mambo kwa pande zote mpaka sasa, na twaendelea kuiambia serikali mambo mengine ya serikali yanihusu, mambo ya maandamano, mambo ya voti, mambo ya vitu zimepanda bei, hayo ni masala mengine. Lakini tukija kwenye issue yetu ya security, twaiambia serikali iendelee kutumia mizani ya neutral katika kuyapima haya mambo.
Salawat.
Mizani ya neutral, na ijaribu iwezekanavyo kufikia uhakika wa mambo yanayoendelea katika maeneo yetu kuhusu security. Sisi ukweli usokuwa na siasa utatusaidia sote, utawasaidia wenyeji wanaoishi katika maeneo haya kumjua adui ni nani, na itawasaidia wageni walioingia huku tukaishi nao zaidi ya miaka 30, watamjua anaowapangia mambo haya ni nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.